55 kutoka kwa serikali kuu. Jana naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa na mkutano na magavana na leo alikuwa anasoma kwamba Treasury iko tayari ku release hizi pesa. Nyinyi kama serikali ya kaunti ya Siaya mnamudu vipi kulipa miradi, kuendesha miradi na vile vile pia kulipa mishahara?
Swali nzuri sana hilo. Ni kwa sababu kwa miezi kadhaa nadhani kwamba kama miezi 4 5, kaunti nyingi hazijapata pesa, ikiwa pamoja na kaunti ya Siaya. Lakini tunafurahi sisi kama kaunti ya Siaya ni kwa sababu tunatumia mapato yetu ndani kwa ndani, alafu ile kidogo tunapata kutoka kwa serikali kuu ya kuweza kulipa wafanyikazi. Nadhani kwamba kuna kaunti kadhaa ambazo wafanyikazi wamegoma kwa sababu ya kutolipwa mishahara yao. Pia kuna mambo mengi yamesimama kwa sababu ya kutokuwa na fedha mahela. Lakini sisi kama kaunti ya Siaya tunasema kwamba hadi kufikia wakati huu hakuna mwezi ambao umepita bila wafanyikazi kulipwa, na tumefanya hivyo bila kuchukua mikopo kutoka kwa benki yote. Tumetumia fedha zetu zile ndani kwa ndani ambazo tunaokota ya kuweza kulipa wafanyikazi. Kidogo miradi inatatiza tatizika kwa sababu hiyo pesa kutotosha, na pia tunalipa ile tukipata kidogo tunalipa zile madeni za awali, unaelewa, zile tunasema pending bills ambazo kwa sasa tumelipa karibu asilimia 62 ya asilimia ya kuweza kwamba ili waweze kupata hela pia, ili kwamba mzunguko wa pesa katika kaunti iweze kuwa sawa zaidi.
Ndio.
Lakini kuna tatizo kweli la uhaba wa pesa kuweza kusaidia kaunti kuendesha shughuli zao za kila siku.